Jina langu la utani la nyumbani Shushila, lakini nimefupisha nikaweka Shushi kwa sababu yani nimepewa hilo jina wakati nazaliwa, nilikuwa kidogo naonekana kama Mwarabu. Mama alichanganyikiwa kweli, mbona mtoto kama Mwarabu? Lakini kwa sababu ya udongo na nilikuwa mweupe sana, kwa hiyo akaniita Shushila, Shushila kama jina la mama. Kwa hiyo hata nikienda kijijini wapi, wengi wao wananiita Nandela, lakini wengine wananiita Shushila, Shushila. Hata nikienda Moshi naitwa Shushila. Watu wanajua. So katika ndoto yangu ya miaka 5 sasa tangia naanza muziki, nilipoingia THT, wakati nafikiria kufanya muziki, naimba bendi huko, nafikiria biashara nyingine, napenda sana urembo. Sema nilikuwa sijui kutumia urembo, sijui kupaka makeup, sijui kitu chochote. Nikiona mtu kapaka wanja lipstick napenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku ikifika nipate products zangu, na labda ningeweza kutimia miaka 2 iliyopita, lakini Mungu hakupenda itokee hivyo kutokana na vikwazo vya maisha ambavyo viliweza kutokea. Lakini hili ni wazo ambalo liko zaidi ya miaka 5 mpaka sasa nimekuja kulitimiza leo. Ni safari ndefu kiukweli, nimekaa nazo zaidi ya miezi 3 nafikiria tu, nakutana na huku naenda huku, japokuwa nimefanya research ya miaka 2, lakini tangia nimeanza nimekaa nazo karibia miezi 3 nzima kukutana na watu tofauti tofauti. Shushi ni lipstick, liquid lipstick ambazo ni kavu kama mnavyoona, mimi nimepaka, najua kuna wengine wao pia wamepaka. Ni lipstick zenye ubora, ni lipstick ambazo zinakaa mdomoni muda mrefu, ni lipstick zenye kiwango. Nikisemea kiwango sio kama naongea kwa sababu ni lipstick ambazo naziongelea mimi, hapana, naongelea ubora ambao tumevutana sana na distributor, tumevutana sana na watu tofauti tofauti ili kuupata huu ubora ambao tunaupata sasa hivi ambao tumekuja kutangaza. Ni lipstick ambazo za hali ya kawaida kabisa. Katika research yetu tunauliza lipstick bei gani, watu wanasema 30,000, 25,000, 15,000 hadi 40,000. Kuna watu wanauza lipstick ni nzuri of course, lakini tukasema sisi kama Shushi tupate ubora ule ule au zaidi ya ule, lakini kwa bei ambayo mtu yoyote hawezi kulalamika, very affordable. Kwa hiyo lipstick zetu tukasema kwa pisi moja, I mean lipstick moja ambayo kama unaona tutauza kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Ubora wake ukitumia unaweza ukasema au ukisikia kwamba huyu anauza 10,000, unaweza kusema hizi lipstick 10,000, kwa sababu tumeshazoea kununua lipstick 25, 30, lakini tunakuambia ukweli. Kwa hiyo sasa naangalia na watu ambao walikuwa hapa kambini, hizi lipstick ni za kiwango cha juu sana, japokuwa tunahitaji maoni yenu ili na sisi labda popote pale penye mapungufu hapakosekani kama binadamu tuweze kurekebisha zaidi. Lakini Shushi kama Shushi tumeanza na lipstick, kutakuwa kuna products nyingi, tuombeeni uzima na mtujulishe ili tuweze kuongeza products zenye ubora zaidi na zaidi. Mheshimiwa Rais anasema tuwekeze nyumbani, na sisi kama mabinti ambao tunajitafuta tunawekeza nyumbani. Binti kama mimi ambao na timu nzima ambayo niko nao nyuma, kuja na wazo kama hili kuleta products ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya brand yetu sisi na kwa ajili ya mafans, kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye anatumia urembo, ni kitu kikubwa sana. So support yenu ni muhimu sana sana. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sijashukuru watu wawili watatu ambao walikuwa na mimi katika hii safari tangia mwanzo kabisa. Nilikuwa na hili wazo ninalo, lakini wazo la kutoka kusema nianzie wapi, nifanye nini na nifanye Shukuru sana sana. Najua wengine wanaweza mbona labda watu wengine hawapo hivi na hivi na hivi. Nishukuru sana Dawolpa. Naweza Dawolpa. Kwanza nishukuru kwa kufika. Ni mtu ambaye wa kwanza kumfuata akiwa kama celebrity kumwambia na jambo langu naomba nije. Nikamwambia mimi njoo. Nimefika kwanza nikamwelezea. I think ndio hiyo. Ndio hiyo mpaka. Umeona ndo anayo wiki tatu hiyo lipstick. Nimefika nikamwelezea kwamba na wasiwasi sana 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 na hichi kitu ambacho naenda kukifanya. Akaniambia, mdogo wangu, hilo sio swala tena la kusubiri, ni swala la kufanya. Dakika 2 nitakupa support. Cha msingi fanya 1 2 3 4 5, mambo mdogo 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 mdogo. Hii ni bidhaa, huhitaji sifa, unahitaji matangazo. Huhitaji kufanya sijui kwamba ni sijui sherehe sijui, no. You need your few people, lakini kitu chako kifike juu. Nashukuru sana umenipa confidences na leo hii nasimama hapa nikitangaza t-shirt kwenye confidence zote. Nashukuru sana